Sawa, leo tumepata wasaha wa kukutana na ndugu yetu star wa Bongo Movie Gabo, ambapo amefungua duka kwa ajili ya mtoto wake. Inaitwaje?
Bills Toto.
Yeah, duka la Billy's Toto liko hapa Kinondoni. So tunaye, lakini pia yeah, Billy's Toto, yes.
Bills Toto, balozi wa hili duka niko hapa kwa watoto.
Tunaye Barnaba pia anamsupport ndugu kama balozi eh?
Kama balozi. Kama balozi nimelipwa vizuri.
Balozi kivipi sasa nguo za watoto?
Mimi sina watoto. Kwa mimi ni baba wa balozi wale watoto. Steve na wale ni mabalozi hapa.
Okay.
Shanipata vizuri?
Yeah.
Mkurugenzi kanipa hilo dili. Hivi baada ya tukio tunataka tufanye press conference ya sasa mabalozi wanatambulishwa. Kama mtoto wako ana centimeter grade na ndio hawezi kwa balozi duka kama hili kaka. Hawezi.
Okay, sawa. Sagabo.
Yeah.
Bwana hongera sana.
Ewa, shukrani sana.
Sawa, labda watu watataka kufahamu, labda wangetegemea kuona biashara ya Gabo, lakini imekuwa kitofauti sana, imekuwa biashara ya mtoto.
Yep. Yeah.
Ni kwa nini uliwaza hivi na imekuwaje?
Unategemea na plani za mzazi. Mzazi ana plani kubwa ambazo mtoto baadaye aje kuwa nini. Kwa hiyo kusolve pesa na pesa kuwa kunazunguka tu vitu tofauti. Unakuwa unaweka lakini hii inakuwa inazunguka kwa ajili ya kuja kumsaidia yeye baadaye. Kwa hiyo ndio tajiri na yeye ndio mwenye duka, sisi mabalozi, sisi tumetumwa tu hapa.
Kwa maana yeye ndo bosi.
Yeah, yeye ndio bosi mwenyewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Labda umeongelea kwamba unamtengenezea mtoto mazingira ya baadaye na ni mtoto mdogo, hatujui labda atapenda nini.
Yep.
Huenda pia kaingia kwenye movie kama baba yake.
Yeah.
Wewe umejuaje hivi kwamba mtoto labda atapenda biashara au unamtengeneza kuwa mfanyabiashara?
Biashara sitengenezi iwe yani yeye amfanya biashara. Biashara ya kuweza kufanya chakao anachokitaka. Baadaye akitaka kuwa nani awe, kwa hiyo tayari anakuwa, sijui umefahamu vizuri. Yeah. Sisi kama Barnaba. Barnaba yeye si mwanamuziki. Umefahamu vizuri bwana. Lakini pesa zinazomuingizia yeye, yeye anafanyaje? Si namsaidia. Yeah.
Yeah, kwa maana hiyo yeye anajitengenezea akiba yake ya baadaye kwa ajili ya kusoma na vitu kama hivyo.
Yeah. Yep.
Hongera sana bro.
Shukrani sana bwana.
Sawa, imekuwa pia ni kama series fulani hivi wasanii ni kwenye maduka ya nguo bwana, ni kama pete na kidole Barnaba. Uongo?
Mimi nitakwambia kitu, tunaangalia vitu rahisi. Maduka kwa wasanii vitu rahisi, lakini angalia maduka yenyewe kaka.
Labda tueleze yakoje.
Kuna maduka na vibanda kaka. Hili ni duka kaka.
Yeah.
Vizuri. Kwa hiyo kuna watu wana maduka wamejitahidi alhamdulillah sawa. Kuna watu pia wana vibanda vyao wamejitahidi pia alhamdulillah. Kwa hiyo cha msingi ni riski. Unaweza kuwa na duka na rotate business, lakini pia tunaangalia na hadhi, brand visibility, vitu kama hizo. Kwa mtu kama Gabo kufanya hivi kama nilivyokuambia ni sawa sana kuchukua hela yake kuweka benki tu. Ameamua kuweka kwa mtoto kwenye duka kama hivi, rotate anavyokuwa. Yaani amekwambia kwa ufupi, lakini naweza kuambia kwa upana. Kuna mambo kama school fees anaweza akatoka hapa akaanza kujumia michezo, mtoto anahitaji kwenda vacation. Watoto wetu ambao tunawasomesha sisi hawajasoma kwenye mazingira, njoo shule na kidumu na fagio.
Yeah.
Hawa wanahitaji waende na MacBook shule, waende swimming pool, vitu kama hizo.
Okay. Okay, sawa. Mimi nilitaka kufahamu ni kwa nini iwe nguo, kwa sababu kuna biashara nyingi, unajua eh? Yeah, ni kwa nini ikawa nguo? Ni wazo ambalo ulikuwa nalo.
Hakuna mzazi ambaye anakwenda tofauti na mawazo ya mtoto. Mtoto anavyotamani kitu lazima mzazi ahangaike ampe. Mtoto atafuti hela, lakini mtoto akitaka game unampa. Mtoto akitaka nguo inabidi mne. Na mtoto anavyopendeza ndo furaha ya wazazi. Sikukuu sometime inatokea watoto ndo wanapendeza kuliko wazazi, wanavaa za zamani. Kwa hiyo mtoto haya ndo mahitaji yao na haya ndo mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo lazima iwe nguo brother.
Na kwa kuchangia zaidi, hili sio duka tu la nguo.
Yep.
Lazima uelewe hapa kuna bicycle za watoto, kuna games, kuna toys, vitu ambavyo kimsingi ukitoka hapo ukavunja safari yako kumradhi kwenda labda mamilimani wapi huko.
Yeah, toys. Yeah.
Hapo pia yaani tuseme huko kwenye mall ndogo ya watoto.
Okay.
A baby shop Bills, ndio maana tumesema Bills Toto Shop.
Okay.
Kwa maana yake Bills unakuja hapa kukata mkwanja wako kwa kile unachokihitaji kwa mtoto. Mtoto kama anataka kuvaa atacheza hapa. Anataka kucheza ataburuzwa na baskeli, na tuna mpango kuleta mpaka magari hapa watoto. Kwani hii tumeleta kama rasha rasha.
Magari yapo.
Magari hapo, si unaona?
Yeah, nimeona, yes.
Alafu hiyo ni sample tu, ukihitaji stock zimejaa. Kwa hiyo tunaweza kukuletea. Kwa nini hii sio duka la nguo la watoto? Bills Toto, bali ni vitu vya watoto, toys, mic kama hizi za karaoke watoto.
Vitu vingi vya watoto. Haya.
Kama ukielewa, kuna duka la nguo za watoto na duka la watoto, duka la watoto la vitu vya watoto.
Nakubali sana. Okay. La vitu vya watoto. Okay, sawa Gabo, imekuwa ni desturi yako au ni vipi?
Yep. Yep.
Kama ni sidhani kama ni mtoto wako wa kwanza. Yes, na watoto wote unawafanyia hivi au tumeamua kuanzia? Kwanza anaitwa nani?
Naitwa Bill.
Anaitwa Bill.
Yeah.
Okay, kwa tumeanzia pale.
Tumeanzia kwa tajiri wewe.
Yes, kwa tumeanza
Sikiza jina anaitwa Bill. Ukiweka gate unapata Bill Gates. Ama majina uumba kaka.
Barnaba. Sawa.
Yep, yeah.
Okay, tuna desturi ya kuwafanyia watoto hivi au ni kwanza tumeanza na Bill?
Yaani hichi ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo vitu vingine vyote havikuonekana, lakini hichi ndio kitu ambacho kinaonekana.
Kinaonekana.
Kwa nini nisifanye vitu vya kuonekana? Kwa hiyo nimeamua vitu vionekane, ndio tumeanza Vya kuonekana. Unajua mimi mambo yangu mengi nafanyaga lakini yanakuwaga kwa hii nimeamua tu kama vipi no sweat.
No sweat sana. Okay, sawa.
Yeah.
Watu wengi wanakutazama kama role model pia, na labda Barnaba pia yuko hapa na wasanii wengine.
Yep. Yeah.
Pia umesindikizwa na wasanii wenzio.
Yep.
Chochote ambacho nahisi ungetaka kushare na wenzio baada ya kufungua ile duka?
Kitu kikubwa cha kushare na wenzangu ni upendo tu. Ya, watu wakiishi katika bahari ya upendo kila kitu kinafunguka. Ya, kwa sababu unajua upendo ulivyo ni kwamba ni dua. Unavyomwombea mwenzako mambo mema basi Mungu anaanza kukupa wewe kwanza. Na ukimwombea mwenzako mabaya unaanza kupewa wewe. Kwa hiyo ifikia tu watu waombeane mema tu. Kwa hiyo ndo niwahusie katika bahari ya upendo. Upendo ndo kila kitu brother. Yeah.
Sawa, tumeona duka la Gabo linapendeza sana. Kuna vitu vingi ambavyo na tunakutana navyo vya thamani.
Okay.
Sisi tunataka kujua labda imekugharimu muda. Kwanza tuanze kwenye muda kutengeneza duka kama hili, lakini pia kama utajali gharama.
Bwana, kutaja gharama itakuwa vibaya kwa sababu ni siri ya biashara. Kwa sababu si unajua bwana mambo yanayofanyika. TRA wanaweza kuwafika kesho, kuna TRA wameingia hapa, au sio? Lakini kwenye maandalizi yake hayakuvuma tu kama upepo. Maandalizi yake yalikuwa yanachukua muda, kadiri ya muda unavyokwenda ndio kadiri ambavyo unazidi kupanga, au sio bana? Kwa hiyo kiasi kama naweza kusema mwaka, yani mwaka ya miezi 11 12 yani kulipanga ili jambo, yani kuliplani ili lifanyike. Mawazo yalikuwepo, kuboresha mawazo sasa yamecheza humo kwenye mwaka mzima ya. Na nikaona vizuri kufanya hapa mwishoni wa mwaka ili mwakani nikianza na kuwa nimeanza poa. Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna mataifa ambayo yanasifika sana kwa kutoa hizi bidhaa za watoto, mavazi na vitu kama hivyo.
Yep. Yeah.
Labda vya bills vinatoka sehemu gani?
Bana, mimi nachukua nchi tatu. Toys hizi hapa Dubai na nguo kidogo. Lakini Turkey nguo nyingi za kike nzuri. Umefahamu vizuri bana. Thailand nguo za kiume nzuri. Ndio maana nguo kila ukiishika hapa ina quality kubwa. Lakini pia ukiachana na quality kubwa, nafanya kila mmoja apate. Umenifahamu vizuri? Yaani kwa nguo nzuri, quality kubwa ambayo anaweza akavaa miaka mitatu akampa na mwenzake na mwenzake akampa mwenzake, lakini price ndogo. Umenielewa vizuri bwana? Ili mradi ujue watoto walikuwa wanapendeza zamani, watoto wa kishua tu. Lakini saizi hata watoto wa Uswahilini inabidi na wenyewe wapendeze. Umenielewa vizuri bwana? Kwa hiyo ni kama hivyo fan base. Unajua mimi fan base yangu kubwa muda mwingine ni watoto. Ukiangalia picha ya safari ya Gwalu, watoto. Yaani watoto sana. Kwa hiyo watoto nimewaangalia kwa jicho pana kwa namna moja au nyingine, na wenyewe wapate vitu ambavyo walikuwa mtu avipati, labda mtu anaenda kwenye mtumba ndo anapata kitu kikali, lakini anaweza akaja hapa mtoto na akapendeza yani. Yes. Hata akija na pesa gani lazima aondoke na kitu. Yep.
Sawa. Kutokana na mazingira duka lilipo, ghorofa fulani hivi cha Kinyamwezi nini, unajua zile kamependeza, alafu watu wanaangalia, unajua watu wa maisha yetu yale sisi tunaweza kawa wameshtuka, labda wewe unaweza kumwambia labda kitu cha bei ya chini kabisa cha kwanza kununuliwa ni bei gani, na labda kikienda sana
Yeah. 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 Hapa ndani kitu cha bei ya chini of course vipo vingi. Vipo vingi. Unajua kwa mfano kuna balloons kama hizi unaziona? Hizi balloon za mtoto kaje birthday akijaza maji wanapigana nazo. Umenifahamu? Kuna snow ile pale. Ushanifahamu vizuri bana. Ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine mtoto akafanyaje? Akatumia yani. Umeona kuna vitu kibao yani vya bei nyepesi.
Kwanza mambo vipi?
Poa.
Umemsindikiza Gabo?
Ya, kama kawaida ndugu yangu kabisa.
Tumzungumzie Gabo kwa maneno manne tu.
Ya, ni siwezi nisemaje. Ni mwanangu naweza kusema hivyo. Kwa mtoto si unajua? Kwa basi nishamaliza.
Ni mama kwa hiyo wewe.
Ya, mimi ni mama anajua.
Okay, sawa. Kwanza hongera sana kwa tuzo na vitu kama hivyo.
Asante, nashukuru.
Tunataka kusikia kauli yako kwenye tuzo. Gabo huyo hapa, lakini Gabo
Mimi kwa kweli siwezi leo nashukuru Mungu Watanzania wamefanikisha nilichokuwa nakitaka. Naweza nikaishia hapo kwa sababu leo tumekuja kwa sababu ya duka, naweza tukaongelea duka kwa kifupi.
Okay, sawa. Wewe una vitu gani ambavyo tayari umeviangalia vya kununua hapa dukani?
Vingi, yani kuna vitu vya watoto hapa, yani hapa, yani mambo mpaka nachanganyikiwa wala, yani nazaa kesho asubuhi.
Vitu gani ambavyo umevipenda huko?
Kila kitu, kuna nguo za mimi napenda mtoto wa kike, Mungu akipenda. Japokuwa sijapata bado, lakini napenda mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa nimeona nguo za kike yani mpaka akili, yani unaona kuna vigauni mpaka nachanganyikiwa.
Ni kitu gani ambacho utaondoka nacho sasa, yani kwa kujifunza?
Hapa dukani vitu vingi naondoka navyo, sio kitu kimoja.
Yeah. Ulichojifunza yani leo Gabo kufungua duka la watoto wake.
Nimejifunza kufanya biashara, kufanya kitu kizuri kwa sababu watu wanatakiwa wapendeze. Yaani mimi hili duka nimeona kwamba watoto kumbe wanatakiwa kupendeza. Kwa hiyo lazima watu waje hapa dukani ili wapendeze.
Okay.
Yeah.
Tulijaribu kuuliza Barnaba na Gabo, wasanii mnapenda sana maduka ya nguo.
Sasa si ni biashara kwa sababu inalipa, ni biashara kwa sababu biashara nguo inalipa. Utaenda kufanya biashara ambayo hailipi ndugu yangu.
Ukauze mkaa ulipi. Tunafanya biashara ambayo inalipa ya.
Wewe lakini ni producer, wewe duka una.
Mimi? No, sisi kila mtu ana kitu chake ya, kila mtu ana kitu chake.
Au una duka.
Hapana, mimi sina, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho anapenda kufanya. Pengine mimi sina duka, nina shamba la matikiti, na shamba la mananasi, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ya.
Unawaambia nini neno moja wasanii wazee?
Watu fanye kazi kama unavyoona hivyo, Gabo anaigiza, lakini mwisho siku amefungua duka kama hili. Kwa hiyo tunamsupport. Kwa hiyo kama unamsupport Gabo kwenye movie, inabidi umsupport na kwenye hichi kitu ili apate kote kote.